Marko juu ya kwamba jambo hili au tendo hili la mafuta ni tendo la kibiblia ambalo limeamuriwa na Mungu mwenyewe kutoka Agano la Kale na hata Agano Jipya kwa msisitizo wa Mtume Yakobo. Nasi kama kanisa tumeitikia itikio hilo, tukijua hitaji la kutumika mbele ya kanisa la Mungu kwa sakramenti zake ili watu wake waweze kufaliwa kwa kuunganishwa na Mungu kwa kutumia vitu vya duniani vyenye neema ya mbinguni, lakini pia walio wadhaifu waweze kuponywa na wengine waweze kuunganishwa na imani yake wakiwemo wanafunzi. Kuja kwetu na kusoma pamoja katika mafuta haya na iwe ni itikio endelevu kwamba sisi tulio wahudumu tuliopewa nafasi ya kutumikia sakramenti hizo hatutatambua mafuta yoyote na hatutaruhusu mafuta yoyote nje ya yale ambayo tumeyabariki na kuyaweka wakfu kwa pamoja tukiwa katika umoja wa kanisa dayosisi hii ya Dar es Salaam. Kwa yeyote miongoni mwetu kwenda kinyume na jambo hilo na kutumia mafuta yeyote nje ya haya, maana yake ni kuvunja taratibu na kanuni za msingi za kanisa ambazo tumeitwa kuzitumikia na kuzisimamia katika nyakati zote kama tulivyopokea. Niwasihi Wakristo wetu pia waumini, nyakati tulizo nazo kumekuwa na mafundisho mengi yaliyopotofu na mitazamo mbalimbali, yako mafuta mbalimbali na kwa watu mbalimbali. Sisi kama kanisa hatutambui taratibu hizo. Yeyote anayekwenda huko nje ya haya ambayo tumeyaamuru, maana yake ni yeye mwenyewe kuamua kujitenga kwa hiari juu ya kanuni na taratibu za kanisa letu. Hivyo ni sihi tuyaenzi yale tuliyoyapokea, tuyadumishe, tuyaishi kama Mungu alivyojifunua kwa baba zetu, hataacha kujifunua hata sasa, kwa maana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mafafanuzi hayo yatoshe kutupa kuelewa kutembea katika makubaliano hayo, na Mungu akatukuzwe katika kanisa lake. Na tumshukuru Mungu. Tusimame wote kwa pamoja.